Ungepewa hiyo chance ya kuwa mwanaume ungefanyeje?
Kama ningepewa hiyo chance ya kuwa mwanaume, sina beba tu majukumu yote kama kawaida, na ningemuonesha huyu mwanaume kuwa ubinadamu ni nini. Mimi nimepewa hiyo nafasi, ningekuwa nafanya shughuli zangu kawaida na msaidia. Yaani mimi ndio mwanaume na ningemsaidia vizuri kwa nyumba na nitoke niende kazini. Yaani bebe majukumu kama baba. Singekutekeleza majukumu yangu vile wanatekeleza wanaume.
Ni hivyo hivyo ningefinikia tu. Nikuwe baba na nikuwe mama, nikuwe yani side zote.
Ni ukweli, hata mi nachangia hivyo vile wamesema. Yaani ingekuwa unaweza pewa hiyo chance, ungechukua majukumu yote hivyo hivyo kama baba vile yuko supposed kufanya.
Sasa kama mimi ningekuwa baba, pia mimi ningekuwa naingia ndani ya nyumba napumzika, niekewe chakula, maji ya kuoga, niende bafu, kwa sababu baba si ndo ameshinda ndani ya nyumba na mimi nimekuja, mimi sasa niwe baba. Aniwekee maji bafu, sina chakula pia niwekee.
Mi ningekuwa baba, ningehakikisha familia yangu iko salama, wamekula, wako vizuri, wanaishi vizuri, hawana shida yoyote before niende starehe yangu ingine, sababu wa baba lazima wajieke starehe. Naangalia familia yangu kwanza, ndo nje naenda kusherehekea.
Nataka mnifunze kitu moja mbili tatu ya Kiswahilini kidogo.
Haya, vile umekuja huku msichana wangu, nakukaribisha na nakukaribisha ukae chini, na nimekufunga leso, ambapo hii leso ni ya kufanya kazi, si ya umbea.
Aya, msichana wangu, kwa vile umekuja huku, ningetaka kukaribisha nikuoneshe vile huku Swahilini twajua mapishi, tuweza kuandalia mahamri, tukufundishe kuandaa biriani, pilau, hayo yote ujue vile huwa zinaandaliwa.
Msichana wangu, vile umekuja huku nimekukaribisha, lakini katika hiyo leso umepewa uifunge hiyo, si ati leso tu kwa sababu uone ni leso, ina maana yake. Kama una mume, in case, yani unaweza olewa huku kwangu, maybe nikuoze kijana wangu, yani ukae na heshima. Kama we ni mke, unaambiwa leso. Leso ni stara.
Kumaanisha vipi?
Yani stara ni kumaanisha yani hauko uchi. Umenipata? Kwa hivyo ni hayo tu.
Sasa tumechukua hiyo leso
Nilikuwa nimevaa my dress my choice.
Sasa huku sasa tukiona hiyo my dress my choice, na sisi ni wamama, tunachukua hiyo leso tunakustiri, manake mtoto wangu aweza kuona akakutamani.
Sawa, asanteni sana.